Ni wanajeshi wa Ukraine wanajisalimisha, ni wanajeshi wa Ukraine wanarudishwa nyuma, ni wanajeshi wa Ukraine wanakimbia. Mbio si za kawaida, si mbio za kitoto, ni umitashumita ile, wanatoka mbio kule Kursk. Ni jeshi la Urusi. Video iliyochapishwa inaonyesha kabisa ni magari hayo, kwanza unayaona, haina haja ya kusimuliwa mengi. Hayo hapo ni magari ya kivita, ni magari kwenye kijiji kimoja kama unavyoona, ni magari yako kwenye mapambano. Mapambano yalikuwa yanatokea kwenye kijiji hicho. Bahati mbaya, video nyingine za mapambano siwezi kuziweka hapa, naweka video za kawaida ambazo naona kwamba hazitahatarisha akaunti yangu. Katika mapambano hayo, wanajeshi wa Ukraine wamezidiwa nguvu. Baada ya kuzidiwa nguvu, wakaamua kujisalimisha. Waliojisalimisha wakawa wametekwa, wamechukuliwa mateka, na video yao iko mwishoni kabisa, utaiona mwishoni wakiwa wamerundikwa sehemu moja. Wale wengine waliokuwa na jeuri, wale wengine waliojifanya viburi, wale wengine waliotaka kulichungulia kaburi, basi hapakuwa na namna, ikabidi waingie kaburini, wakawa eliminated, wakawa fyekadi, wakapotezwa potezwa, wakaangamizwa angamizwa, wakachinjwa chinjwa, wakasambazwa sambazwa. Ni Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa video hiyo ikionyesha nini kinachoendelea, ikisema wanajeshi wa Urusi wameripotiwa kuwarudisha nyuma wa Ukraine huko Kursk. Ni picha zinaonyesha vikosi vya Kiev katika eneo la Urusi vikirudi nyuma chini ya shinikizo kubwa, chini ya shinikizo lisilokuwa la kawaida. Nikasema bana, hivyo vikosi vilirudije nyuma? Hebu tueleze vizuri tuelewe. Wakasema sikiliza bwana Mizozo, vikosi vya Urusi vinaonekana kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Ukraine katika eneo linalodhibitiwa na Kiev katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Picha zinazosambaa mtandaoni zinaonesha hilo wazi wazi. Ni kituo cha Telegram. Kituo hicho cha Telegram kinachounga mkono Urusi kilitoa video hiyo siku ya Jumatano. Video ambazo inadai zinaonesha mafanikio ya kikosi cha 51 cha walinzi wa wanajeshi wa ndege wa Urusi karibu na makazi ya Sinagosti. Ndiyo, Sinagosti ni huko Kursk. Makomando hao wanaitwa Ahmat Forces wako kazini. Kiev ilipeleka maelfu ya wanajeshi wenye silaha nzito nzito kwenye operesheni yake katika ardhi ya Urusi. Kulingana na jeshi la Urusi, majeruhi wa Ukraine wamepitiliza 10,000 ndani ya mwezi mmoja. Hao si majeruhi wa kawaida, hao ni majeruhi makomando. Ukraine haikupeleka wanajeshi wa kawaida. Ukraine ilipeleka makomando wa Kiukraini. Ukraine ilipeleka mamluki wenye ujuzi wa hali ya juu sana kuivamia Urusi. Video ndefu zaidi iliyorekodiwa kutoka kwenye ndege isiyokuwa na rubani inaonyesha kile kinachoonekana kuwa vita katika eneo la mashambani. Vita hiyo inahusisha magari mengi sana ya kivita, ni kama unavyoyaona hapo mwanamizozo. Video nyingine inaonyesha kundi la askari wa Ukraine wakitembea barabarani. Baadhi yao wameshikilia mikono yao nyuma ya vichwa vyao, huku wengine wakipandisha mikono wakimshika mwenzao aliyejeruhiwa, wakimpandisha mikono, wakimkokota, wakimsaidia aweze kusogea sogea sehemu walikokuwa wanapelekwa. Kuna video ya tatu pia inaonyesha watu ambao labda ni wale wanaodaiwa kwamba walichukuliwa mateka na wanajeshi wa anga wa Urusi. Wale wanajeshi ambao waligoma kujisalimisha waliuawa. Sinagosti imetajwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kama eneo ambalo mapigano dhidi ya wanajeshi wa Ukraine yamekuwa yakifanyika mara kwa mara. Sinagosti iko kilomita 7 Kusini mashariki mwa mto Seim. Mto Seim ni alama muhimu ambayo husaidia kutambua eneo katika video husika. Wanajeshi wa Ukraine walilenga madaraja juu ya mto Seim kuelekea mashariki. Ni zile taarifa zilizotolewa kwamba Ukraine imeshambulia na kuangamiza madaraja matatu ndani ya ardhi ya Urusi. Madaraja hayo mojawapo lilikuwa kwenye mto Seim. Ndiyo, wanajeshi wa Ukraine walilenga madaraja juu ya mto Seim kuelekea mashariki zaidi, inaonekana ili kurahisisha eneo lililo chini ya udhibiti wao kujilinda kutokana na mashambulizi ya ardhini dhidi ya Urusi. Walifanya hivyo ili kujilinda, walifanya hivyo ili wasivamiwe, walifanya hivyo ili wasiangamizwe, wasichinjwe chinjwe, wasifyekwe fyekwe, wasipotezwe potezwe, lakini bado haijawasaidia kitu. Ni magari hayo unayaona yako kwenye mapambano. Wengine wanapambana kwa kutumia magari tu, wengine wanapambana kwa kutumia mitutu ya bunduki. Ni nchini Ukraine na Urusi wako kazini. Hali imekuwa tete sana kwa Waukraini. Baada ya klipu hii ndio unaona hao hapo wanajeshi wa Ukraine waliotekwa wamewekwa sehemu moja. Ni hao hapo kama unavyowaona, ni hao hapo hawana namna, ni hao hapo hawana jinsi, ni hao hapo wanaangalia kwa huruma kama labda watahurumiwa. Urusi inazidi kupambana na Ukraine. Ni katika nyakati ambazo nchi za Magharibi zinasema yes, zitatoa silaha za aina ya juu sana kwa Ukraine ili ishambulie deep inside Urusi. Wanataka washambulie deep inside Urusi, wakati mpaka leo hii wako kwenye ardhi ya Urusi. Familia zao zitakuwaje? Familia zao zitaingiwa na virusi kwa sababu uwezekano wa kurudi kwao wakiwa hai ni mdogo sana, na hilo hawajalitambua au wanalitambua, lakini wanaziba macho na masikio ili wasiyasikie na ili wasione kinachoendelea. Hao wamekamatwa katika eneo ambalo ndilo wanalodhibiti, yaani hao wametolewa katika eneo lililo chini ya udhibiti wao, ndiko walikofurumushwa, ndipo walikokimbizwa, ndiko walikoangamizwa angamizwa, na wamekamatwa kamatwa, wakarundikwa rundikwa, wakachapwa chapwa, na sasa wanapelekwa kule panapohusika. Ikitokea bahati basi watabadilishana na mateka wengine wa Kirusi. Isipotokea bahati basi wasubiri muuaji mwingine wa Putin. Akitokea wakamkamata, waje wabadilishane na muuaji huyo. Ni hatari sana, lakini bado ni salama.